Habari zenu walimbwende.
Safi, mambo kama kawaida.
Kama kawa. Sasa jamani, leo niko na challenge hapa. Hii challenge yangu, umeziona hizi hela? Hizi ni 30,000. Sawa. Katika hizi 30,000, hii 10,000 ya kwanza imetokana na FREEMASON. Hii 10,000 ya pili, ngoja nianze na wewe. Hii 10,000 ya pili imetokana na wizi. Na hii 10,000 ya tatu imetokana na kujiuza. Sawa. Nikikwambia uchague moja, utachagua ipi?
FREEMASON.
FREEMASON.
Yeah.
Kwa nini FREEMASON?
Ndio utandawazi sasa hivi unatanda hapa Tanzania nzima na nje ya nchi hii.
Okay. Oh, jamani huyu kachagua FREEMASON. Tunaendelea na challenge. Hapa tuna 20,000 zimebaki. Moja ya wizi, ya pili ya kujiuza. Nikikwambia uchague moja katika hizi unachagua ipi?
Tachagua ya pili.
Ya pili ya nini?
Ya wizi.
Kwa nini wizi?
Sinapiga mshindo. Kishapiga mshindo wangu mmoja napata hela.
Kwa nini hii mmeiacha?
Kwa upande wangu hiyo haina maana.
Hii kwa nini umeiacha?
Nimeiacha kwa sababu
Kwa sababu gani?
masuala ya kuuza mwili ukitoka toka na 2000. FREEMASON ndo mtandao bwana.
Na kwa nini uliiacha ile pale?
Hiyo ya wizi nikaibe.
Yeah.
Wakati utandawazi sasa hivi ni kwenda tu hapo, mihela kwenye chumba inajaa to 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 to.
Na wewe kwa nini hii uliiacha?
Hiyo FREEMASON masuala ya kumtoa mwanangu kafara sitaki.
Sasa mmeona jamani, ndo jinsi ilivyo jamii yetu. Jamii yetu imeshiba sana ujinga. Kila mmoja anaona dhambi yake ni ndogo kuliko dhambi ya mwingine. Hizi pesa zote ni za kwangu na zimetokana na zote sawa, ila zimetokana na source tofauti, lakini kila mmoja katika jamii anaona dhambi yake ni ndogo kuliko dhambi ya mwingine. Kwa hiyo tusije tukahukumiana kwa ajili ya dhambi, kwa sababu kila mmoja ana dhambi yake, ila anaipa thamani, anaipa value dhambi yake na kuona dhambi ya mwingine ni kubwa zaidi kuliko ya mtu mwingine. Nafikiri mmenielewa. Ikiwa kama wewe hizi noti tatu, moja ya FREEMASON, moja ya kujiuza na moja ya wizi, wewe ungechukua ipi katika noti hizi au ungepita nazo zote? Acha comment yako hapo chini. Thank you.